Mtazamaji wangu, karibu tena katika Afya ya Ngozi, vipindi ambavyo tunakuletea kwa mara kwa mara kila wakati, na hii ni kwa ajili ya kuweza kukutengenezea ngozi yako kuwa vizuri zaidi na kuweza kuepukana na bakteria ambao wanaharibu ngozi yako. Sasa kwa siku hii ya leo tutatengeneza mchanganyiko wa vitu mbalimbali kwa ajili ya kuondoa chunusi usoni, hasa kwa wale ambao wana tatizo kubwa la chunusi, kwani watu wengi imekuwa ni shida kubwa kwao na hawajui ni nini wafanye ili waweze kuondokana na tatizo hili la kupatwa kwa chunusi. Kwanza chunusi zinasababishwa na vitu mbalimbali. Mfano kwa wale ambao wana mafuta mengi usoni, ngozi yao ni ya mafuta mengi, au urahisi wa kupata chunusi ni kwa haraka. Lakini pia kutokana hata na mazingira pia anaweza yakasababisha mtu kupata chunusi na vitu vingine. Sasa ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza ni kitu gani ambacho kinaweza kikakusaidia kuweza kuondokana na tatizo hili la chunusi. Kwanza kama unavyoona hapa tuna hii ni inaitwa apple cider vinegar. Ni apple ambayo tayari imeshatengenezwa katika mfumo wa maji, lakini pia tuna kipande cha limao kama unavyoona, hiki ni kipande cha limao. Pia tutakuwa na maji hapa. Sasa ambacho tutakifanya, kitu cha kwanza tutapima maji glasi moja, kisha tutaweka katika sufuria letu, na hayo maji tutayapasha kidogo ili yapate uvuguvugu. Hayatopata moto sana kwa sababu tunaenda kuyatumia kwa ajili ya kunawia usoni. Kwa hiyo yatapata uvuguvugu kidogo ambao unastahili kuweza kunawa katika ngozi ya uso wetu. Natumia maji ya uvuguvugu kwa ajili ya kuweza kusaidia kuondoa yale mafuta ambayo tunakuwa tumeyapaka, lakini pia kwa ajili ya kuondoa wale bakteria ambao wanakuwa kwenye ngozi yako, hasa ngozi ya usoni. Ndio maana tunaamua kutumia maji ambayo ni ya uvuguvugu. Sasa hatua inayofuata, nitachukua maji nitaweka kwenye chombo ambacho tayari nimeshaandaa kwa ajili ya kusafishia uso wangu. Kisha baada ya hapo nitapima kijiko kimoja cha apple cider vinegar kama hivyo unavyoona. Nitachanganya katika maji haya. Pia nitakamua limao kijiko kimoja, nayo pia nitachanganya katika maji haya. Tayari mchanganyiko wetu umeshakuwa vizuri, na hivi ndivyo unavyoweza kutumia hata ukiwa nyumbani. Unaweza ukatumia maji ya uvuguvugu, lakini pia ukatumia apple cider vinegar kama mimi nilivyochanganya, ukatumia pamoja na limao. Nimeweka kijiko kimoja cha apple cider vinegar kwa sababu bilauri yetu nimepima ikiwa ni bilauri ya maji moja, lakini pia na kijiko kimoja cha maji cha juisi ya limao. Na kama utazidisha ili kwa ajili ya kupata maji mengi zaidi kwa ajili ya kusafishia uso wako, kama utaweka ukachemsha hata glasi tatu, ina maana kwamba apple cider vinegar vitakuwa ni vijiko vitatu pamoja na juisi ya limao vitakuwa ni vijiko vitatu. Lakini kwa kuwa mimi nimetumia glasi moja, ndio maana nimetumia kijiko kimoja cha juisi ya limao, lakini pia nimetumia kijiko kimoja cha apple cider vinegar kwa ajili ya kuchanganya katika maji yangu. Tayari yameshakuwa maji, ndio kama hivyo unavyoona. Ina maana yako tayari kwa ajili ya kusafishia usoni. Na hii inatakiwa kufanyika ule muda wakati unaenda kulala. Utachukua mchanganyiko wako huu, utanawa usoni vizuri, kisha utalala. Utalala bila kupaka kitu chochote usoni, kwa sababu tayari umeshaondoa yale mafuta na bakteria ambao walikuwepo tangu muda huo. Umepaka mafuta, hizo umepaka asubuhi au ulipaka mchana, kwamba maji haya yakishaondoa bakteria hao pamoja na mafuta, ina maana unaruhusu ngozi yako ya usoni kulala ikipumua, vile vinyweleo vinakuwa vinapumua vizuri zaidi, kwa sababu vinakuwa vimefunguka kutokana na yale mafuta ambayo ulikuwa umeyapaka yameshaondolewa. Ikiwa ni wewe ambaye unatumia makeup hii, sasa unaweza ukafanya kwa namna mbili, ambapo utatenga kwanza maji yako ya kawaida, utanawa usoni kwa kutumia sabuni.
Ukishamaliza kuondoa hiyo makeup kwa kutumia sabuni, hapo sasa ndipo utaruhusiwa kutumia mchanganyiko huu, kwa sababu kabla haujaondoa ile makeup kwa maji ya kawaida, makeup ina tabia ya kuziba kwa vile vitundu vidogo vidogo ambavyo vinatoa hewa ya ngozi. Kwa hiyo kama hautosafisha ngozi yako vizuri ukalala aidha na makeup, urahisi wa kupata chunusi uko nje nje, kwa sababu tayari umeshafanya vile vinyweleo kuziba, ina maana kwamba ngozi haipati hewa ya kutosha. Kwa hiyo ukishamaliza kusafisha vizuri kwa kutumia maji ya kawaida na sabuni, ndipo unaruhusiwa kutumia mchanganyiko huu kwa ajili ya kuweza kuondoa yale mafuta ambayo yanakuwa yamebaki katika vile vitundu vya ngozi. Kwa hiyo utanawa kawaida, hautotumia kitambaa wala dodoki wala kitu chochote kwa ajili ya kuondoa yale mafuta kwa kutumia mchanganyiko huu wa maji, apple cider vinegar pamoja na limao. Utanawa tu kama hivi, utakuwa unajisugua taratibu. Nimefumba macho kwa sababu ndani ya huu mchanganyiko wa maji na limao, mchanganyiko wa apple cider na maji, kuna limao ambayo limao hii inakuwa na asidi, kwa maana kwamba kama nisipofumba macho ile asidi itakuja ingie kwenye macho iweze kusababisha tatizo lingine kwenye macho. Lakini pia hata apple cider vinegar nayo usipofumba macho pia na yenyewe inakuwa na asidi ambayo ipo ndani yake, ndiyo maana nimenawa wakati nimefumba macho. Kuna watu wengine ambao wanaweza wakatumia mchanganyiko huu wakasikia kuwashwa usoni au kupata maumivu. Wakati mwingine anakuwa anasikia kama kuna ngozi na kuna vitu vinavuta kupitia ngozi yake. Hii ni kwa sababu ya mchanganyiko wa apple cider vinegar pamoja na limao, kwani vinakuwa na tindikali. Ina maana vinapokuwa vinapenya kwenye vile vitundu vya ngozi au vitundu vya kupitishia hewa kwenye ngozi, vinakuwa ile tindikali inakuwa inaua wale bakteria ambao wanakuwa kule ndani. Kwa hiyo mtu ukisikia unawashwa au kuvutwa kwa ngozi, usipate wasiwasi kujua kwamba ni kwa nini inakuwa hivi. Hiyo ni kawaida kabisa, kwani tindikali hiyo inakuwa inaua wale wadudu kule ndani. Na unapomaliza kunawa uso wako, hutakiwi kuchukua kitambaa au taulo kwa ajili ya kufuta uso wako. Unatakiwa uache yale maji yakauke yenyewe, kisha unapanda kitandani unalala. Usifute maji hayo kwa kutumia kitambaa chochote au kwa kutumia taulo lolote au kwa kutumia kitu chochote ambacho unaweza ukafutia usoni. Usipake kitu chochote usoni. Kuna watu wengine ambao wamezoea kwamba akimaliza kuoga anapaka losheni au anapaka mafuta ndipo analala, lakini hii hutakiwi kupaka chochote usoni, na hii inafanya urahisi wa ngozi yako kupumua vizuri na kuweza kupata vitamins ambazo ngozi yako ilikuwa haijapata, lakini pia na kuweza kupata ngozi ambayo ni laini. Kwa hiyo unatakiwa ulale pasipo kupaka kitu chochote ukishamaliza kujisafisha uso wako kwa kutumia mchanganyiko huu wa maji ya uvuguvugu, apple cider vinegar pamoja na limao. Mtazamaji wangu, natumaini kwamba umeelewa elimu hii kuhusiana na ngozi yako ya usoni pamoja na kuhusiana na kuondoa chunusi, na nafikiria kwamba umeweza kujifunza ni kipi hasa ambacho unaweza ukakifanya kwa ajili ya kuweza kujisaidia kuepukana na tatizo hili la chunusi. Ni kusihi uendelee kufuatilia vipindi vyetu ambavyo tunakuwekea hapo katika channel yetu ya YouTube mara kwa mara, ambavyo vinaelimisha kuhusiana na afya ya ngozi, lakini pia vinaelimisha kuhusiana na afya ya binadamu kwa ujumla. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na kubonyeza alama ya kengele ili kusudi kila tunapoweka kipindi kiweze kukufikia na uweze kupata elimu zaidi. Karibu na kwaheri.